Mitihani, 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 mitihani.
Vipi uko tokako sasa?
Salama tu. Ayani ndo alikuwa ananisumbua. Baba baba. Acha tu Ayani. Mtoto tumboni akakataa kucheza muda wote huo sijaja huku. Yaani ameanza kucheza tu hivi tumefika mitaa ya.
Pole. Vipi baba? Unajisikiaje? Kwa hiyo uko wakati unatoka hajajua chochote kama unakuja huko?
Wewe hujui njia nilotumia kumwambia naenda wapi.
Angalia. Angalia. Sije akaleta changamoto hapa, mtoto wangu akapata tabu bure. Si unajua maisha yetu haya jinsi tunavyokwenda nayo. Baba, kula hii usichezee. Sawa, kula.
Amna.
Kula tamu. Umekuja na ujio mzuri, ni imani nakuonaga ukishaingiaga kwa pani tu huko. Mimi ndio hapo unaponifurahishaga mtoto wa kike.
Wewe sema hivyo hivyo, afu kesho kutwa nje hapa tena niite Kevi Kevi nikute yupo mtu mwingine ndani.
Mama, sikia nikwambie. Mimi ni wako, wewe ni wangu. Tunaishi kwenye target. Tusimame kwenye target. Watoto wanatusikilizia sisi. Tunajua?
Ndio.
Baba, simama. Check in some boy hivi. Najivunia sana.
Yaani nilikuwa nimekaa kule limekaa baba baba, yaani hamtaki Januari.
Baba yake yuko mbali na mimi nilikuwa nawafikiria sana kikweli. Nilikuwa nawafikiria sana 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 tu.
Haya.
Karibuni ndani basi.
Ameshakumisi.
Acha kuleta utundu na usikilizie ndugu yako. Ila jitahidi unakula vizuri na usiingize stress sana, japokuwa tunapita kwenye kipengele kigumu, lakini usiingize stress sana ili awe anacheza cheza zaidi, unajua?
Nakuelewa.
Nimeitika wito.
Sawa, Mapesa ndo hata salamu. Tusalimiane.
Binafsi sioni kama salamu ni jambo la muhimu sana. Ungeniambia tu ulichoniitia.
Sawa. Ila mimi nilichokuitia ni lile lile tu kuhusiana na swala letu la kutengana. Maana naona tu lilikuwa ni ghafla, afu limekuwa swala la serious tofauti hata na nilivyotegemea. Nikasema ngoja nikutafute ili tuweze kuongea, ikiwezekana tu tuyamalize.
Unamaanisha unazungumzia mahusiano, si ndio? Binafsi nilijua unaniitia swala lingine. Lakini kwa sababu umeamua tulizungumzia hilo, mimi nahisi hakuna kilichobadilika kwenye yale niliyozungumza siku ile. Naomba tu nirudie tena. Mwamvita, kiufupi nikwambie, wewe hapo hujatulia. Wewe una wanaume wengi kiasi kwamba mpaka ilipelekea kuniletea yale maradhi ulioniletea. Na isitoshe nishakwambia Mwamvita, mimi sina hata mtoto mmoja. Kwa hiyo kwa haraka haraka mimi nikaona njia sahihi ambayo mimi naweza nikajiokoa ni kuachana na wewe, ni kuache na hao wanaume wako ambao unaona labda ukiendelea nao ndio maana kitu ambacho nafaidi.
Janeti.
Abe dada.
Kuna kitu nimewahi kukukosea? Kuwa mkweli tu. Kuna kitu nimewahi kukukosea?
Amna dada.
Kwa nini unaingilia majukumu yasiyokuwa yako? Nikikuachia hii nyumba, unaweza kuimiliki? Kwa nini unataka kunifanya nionekane mkatili? Nikwambie kitu, mume wa mtu anauma. Siku utakapokuwa na majukumu yako, utaelewa vile ninavyoumia. Naomba ukae chini ujitafakari, ujirekebishe, pita njia yako, usijaribu kupita katika njia yangu. Unanielewa?
Ndiyo nakuelewa dada.
Ili tuishi kwa amani mimi na wewe humu ndani, tuendelee kuishi vizuri tu. Fanya majukumu yako.
Sasa sielewi, labda kama kuna kingine labda unataka kuniambia.
Sawa. Sasa wewe hayo mambo umeyatoa wapi hayo maneno Mapesa?
Labda nikwambie, rafiki yako alinifuata akaniambia kila kitu kukuhusu wewe. Mwamvita, una kila aina ya ugonjwa. Kwa hiyo ndio maana hata siku ile mimi nilipoenda kupima hospitali nikaambiwa naumwa, na nikikumbuka sina mwanamke mwingine anayeshare mapenzi zaidi yako. Kwa hiyo sioni sababu ya wewe kuanza kukataa au kuona haya maneno mimi nimeyatoa wapi. Na ukizingatia yule ni rafiki yako.
Sasa hata kama ni rafiki yangu ndo hawezi kusema uongo,
Si ni rafiki yako?
mimi nitajuaje? Labda ana chuki au kuna kitu amekiona kwako ndo maana ameamua kusema maneno hayo. Kwa nini wewe uyaamini moja kwa moja?
Yaani leo hii yule rafiki yako Awe muongo. Akati unakumbuka kabisa mwenyewe ushawahi kuniambia rafiki yako ndo kila kitu kwako.
Ndiyo nilikuwa namwamini, lakini kwa sasa hivi naona ameanza kuvunja uaminifu kwangu, hawezi kunifanyia vitu kama hivi.
Kwa mtu akisema ukweli anavunja uaminifu.
Hapana. Sio ukweli alosema. Kwa nini asivunje uaminifu?
Mimi nikwambie tu kitu kimoja Mwamvita. Mimi sioni haja ya kumzungumzia rafiki yako. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu tena ya kuendelea mimi na wewe. Ndio maana nikaamua nikwambie tu Mwamvita, mimi na wewe basi tuachane kwanza, kwa sababu mimi nikiendelea kukugandaganda wewe na sina hata mtoto mmoja, yasije kanikuta makubwa. Na kama kuna jambo lingine ambalo umeniitia tofauti na hili, naomba tuzungumze, ila kama hamna, naweza naomba niruhusu niondoke.
Hivi Mapesa, hilo swala unaliona dogo?
Kiufupi nikwambie, sihitaji tena kuzungumzia hizo mada, na kama ukiniita kwa siku nyingine ikiwa ni story ni hii, sitokuja.
Sasa unaendaje tujamaliza?
Vipi?
Eti we Mapesa. Sasa si uje tuongee.
Usitake nionekane mtu mkatili wala nichukue maamuzi ambayo hayakustahili. Unaelewa hali halisi inayonikabili hapa ndani. Nina mtoto mdogo, nina mimba, na kuomba usinifanye nichukue maamuzi ambayo hayanistahili. Kuwa na huruma basi hata kidogo tu. Haya nazungumza, siku ukiwa na majukumu yako utaelewa vile ninavyoumia. Unanielewa?
Ndio, nimekuelewa dada. Dada, najua nilikosea, naomba unisamehe. Nimekukosea sana. Naomba unisamehe. Sitarudia tena.
Mpaka nimekaa chini na wewe, naongea na wewe, nishakusamehe. Nimeshakusamehe muda mrefu sana. Usione vyaelea, ujue vimeundwa, sawa?
Nimechoka, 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 yanajirudia, naogopa kuropoka mimi na kuvumilia. Umeumbiwa tamaa, sikatai, hata kama mitihani sikatai, punguza hizo tamaa, unisitiri.